Jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani, na kama tunavyofahamu Diamond Platnumz yeye ni baba watoto wanne. Exactly, watoto wanne darling, kwa sababu watoto wawili na Zari, mtoto mmoja na Tanasha Donna na mtoto mwingine na Hamisa Mobetto. Yes, inamkamilishia idadi ya watoto wake wanne. So jana alikuwa na kila sababu, yani kila sababu ya kusherehekea siku ya kina baba duniani, kwa sababu watoto wanne, it's not a joke. So yeah, Diamond Platnumz alikuwa pale kwa ajili ya kusherehekea. Lakini sasa mwenyewe kashangaa kwa sababu amepokea zawadi kutoka kwa mwanamke ambaye hana hata mtoto. Yaani iko kimemshangaza mpaka ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na si mwingine bali ni Zuchu ndiye aliyempelekea zawadi maua, maua fulani hivi. Anakuja kama nyuki anakataa. So unajua nyuki ndo anapenda maua. So yeah, Diamond ameonyesha wazi kuwa surprised na hicho kitu, lakini pia ameappreciate. Kuna sehemu nyingine ameweka wimbo wa Zuchu kwamba hataki ashauriwe. Sawa, watu wameachana, wako pamoja, wananichanganya. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, always niko hapa, najua kazi yangu, so na kuupdate kwa vyovyote vile, sijui unanielewa. So yeah, leo nimekutana na post ya Diamond Platnumz kuhusiana na jana siku ya kina baba duniani. Yes, yeye kaposti maua ambayo amepewa na Zuchu, a video one, and then akaandika maneno yanayosomeka hivi: receiving this from the woman that I, anasema that I haven't had a kid with is what makes it more special. Thank you Zu. Yani kwamba kupokea hii kwa mwanamke ambaye sina mtoto naye ndo kitu ambacho kinafanya hii iwe maalum zaidi, yani siku ya wakina baba duniani. Anasema asante Zu. Zuchu ndo anamuitaga Zu. So yeah, amepokea hiyo zawadi kutoka kwa ndugu yake jamani, mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Though kulikuwa na ups and downs ambazo zinaelezea labda hawa watu wameachana, vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa vile ambavyo wanatuonyesha publicly, kwa sababu Diamond anatuonyesha kwamba wao wako in love, kwa sababu haiwezekani yani mtu asiwe mpenzi wake, Zuchu tu aanze kwenda kupeleka maua. Yes, ni bosi wake, lakini ina make sense zaidi kama tukisema mpenzi wake. Alafu hapa mbele kuna hii kadi imeandikwa hivi: Happy Father's Day, you deserve this wish. Anasema you deserve this wish mwaya, na kupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila wanachotaka bila ya mipaka, even if most of the time inakuwa spoiling, but that is how deep you go. Anasema out for it, you are out for your own. When you speak to your kids, you blush, you blush, you become a baby yourself. And coming from sisi ambao we didn't have a father figure, wallahi, it's beating. Always you is not my father, but you is a daddy to me. So anasema so happy Father's Day. Again, happy Father's Day. Hapa ameandikaje huyu binti? Habi sijui. Hivi kaandika habi au unaleta uchonganishi tena? Hajaandika habi, kaandika Zoo. It means imetoka kwa Zoo. So yeah, na mwandiko mzuri, not bad. Yeah, so Diamond na Zuchu bana, kumbe wakati Diamond anaongea na watoto wake, Zuchu huwa anapata wasaa wa kuwa karibu naye. So ndo anamwambia anavyoongea na watoto wake, vile anavyoonaga aibu na yeye anakuwa na mtoto yeye mwenyewe, na yeye ambaye hana figa ya baba, kwa maana ya baba hajahusika sana kwenye maisha yake moja kwa moja, hiyo inamchukua mazima. Lakini eish, to her Diamond sio baba peke yake, yani ni baba fulani hivi ambaye anatimiza majukumu. Unajua, becoming a father, every man can become a father, lakini it takes more time and more courage to become a daddy. So to her, Diamond is a daddy. Enye kuzuri huku nyinyi, mbona hamkusema? Kuzuri bana, kuzuri sana, kuzuri sana. So Diamond wakati ameweka hii barua anasoma na kucha zake. Diamond, ukiona kucha tu unajua tu this is my man.
Diamond Platnumz. So ameweka wimbo wa Mbosso kwamba Sitaki, ule unaitwa Sitaki. Unajua Sitaki ni wimbo fulani hivi ambao mtu amemfia mwanamke wake, afu anasema hataki ashauriwe. Yaani hata kama mwanamke wake anakosea akafanya nini, yeye ndo ashapenda hivyo, hataki ushauri wenu. So Diamond naye ndo anasema sitaki nishauriwe. Sijui kama nimeimba sawa, excuse my voice, but the main thing ni kwamba Diamond amekamatika kwa Zuchu na hajioni kwenye kumwacha, na ushauri wenu apelekeni sehemu nyingine, kwa sababu kwake no, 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 he's fine, he don't want to be apart from her, so. Lakini ndo hivyo. Zuchu, nione kama Zuchu alishare kwake, kama kuna chochote aliandika kuhusiana na Father's Day. Let me see, let me see. Hey, kwa sababu ni kuzuri huko. Yeye hapana, yeye amereposti tu kile ambacho ameposti Diamond. Kumbe Diamond alimtagi eh? Kwa hiyo ni Zuchu wetu ndio aliyempa zawadi Nasibu wetu. So yeah, amereposti kwake kwamba receiving this from woman that I haven't had a kid with is what makes it more special. Thank you, Zu. That's beautiful. That's beautiful, for real, for real. Na hivi ndo inavyotakiwa. Kila mtu unajua, kwanza tulieni, kila mtu atapata mpenzi na kila mtu inatakiwa apendwe vizuri. Wakati ukipendwa vizuri na wewe unapenda vizuri, basi dunia inakuwa sehemu salama kabisa. Imagine sasa Zuchu alivyompenda Diamond na Diamond amempenda Zuchu hivyo, si dunia ya sehemu salama kabisa. Ikitokea kama kuna matatizo matatizo hayo sasa watakuwa wametaka watu wa duniani, lakini dunia ni sehemu salama tu. Sema watu ndo wanaifanya iwe kama ya kubumba bumba, ila dunia ni sehemu swafi kabisa. We have to live in, kwa sababu jamani, jamani, hii dunia ni nzuri bana, tupendane na kila mtu apate mpenzi wake ili tusiibiane wapenzi, kwa sababu comments, ukishamwibia mwenzio mpenzi na wewe ukija kupata mpenzi unaibiwa, maumivu ni makubwa zaidi, si ndio eh? Yeah, we have to live in peaceful way and we have to love each other. Let love lead. It have to be there ili na sisi tufuate nyuma. Mapenzi yatuongoze bana. Tukisema tunaanza kwa chuki, tutamalizana sasa. Lakini ndio hivyo. I like the way they take care of themselves. Diamond na Zuchu sasa. Si wengine sasa hapa inabidi tuombe sana ili umpate Zuchu wako na Diamond wako. Au mpate, au couple wote unayoona inapendana sana. Unaweza ukatolea mfano wa Zuchu na Diamond, wengine wakasema, mbona kuna ups and downs nyingi sana na nini, lakini to me they are fine. Unaona? Huku sisi tunasema wameachana, this that, baada ya fatana na nini, lakini they are here trying to show us that they are together. Kila la heri ndugu zangu, kwa sababu ndoa ni kitu cha heri, basi tunawaombea mfike kwenye ndoa walau ili mambo yasiwe mengi. Am I right? Drop your comment there. Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.